Sababu competition ilikuwa kubwa, kampuni nyingi zilikuwa zimevutiwa na kuidhamini Young Africans na palikuwa pana ushindani mkubwa wa ofa, lakini ofa ambayo imenyooka, ofa ambayo ilikuwa haina maelezo mengi kwa uongozi wa klabu yetu Young Africans ni ofa ya kampuni ya SportPesa. Hivyo tukakubaliana nao tuongeze mkataba wa kipindi kingine cha miaka 3. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na hafla yake imekuwa nzuri iliyofana siku ya leo.
Ally, miaka 8 si midogo na bado mnaendelea kuwa nao. Hivi kuna chachu yoyote ambapo mmeweza kuipata kwa hii kampuni ya SportPesa?
Moja katika sifa kubwa ya SportPesa ni kutokuwa wababaishaji. Ni kampuni ambayo ukikubaliana kwenye makaratasi ndicho ambacho kinafanyika. Lakini la pili ni familia yetu. Ni sehemu ambayo watu wanajua mpira na wanausupport mpira kwa ujumla. Ndio maana tumeweza kukaa miaka 8 na hapajatokea shida yoyote ya kupelekea tukashindwana. Ziko timu hapa zilisaini mikataba kwa muda wa miaka 5, lakini baada ya miaka 3 kampuni zikagundua zimeingia chaka, zinapata hasara, hakuna thamani wanaoipata, wakavunja mikataba. Lakini sisi ukiangalia miaka 8 inathibitisha ubora wa Young Africans, lakini pia thamani ambayo SportPesa analeta kwenye timu yetu ni thamani ambayo haina mfano. Hivyo tunaendelea kushirikiana naye na tunaamini miaka 8 ambayo tumefanikiwa, basi hii mitatu patakuwa mafanikio mengine makubwa zaidi kwa klabu yetu.
Mmeweka taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii.
Kwa nini unakutegea kwanza kwenye maswali?
Ali, nataka niulize bana.
Ngoja kwanza, sijasema uulize. Kwa nini unamtegea?
Una kiherehere kijana,
Amaliza la mwisho.
Mleka taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka wengi wakataka kujua.
punguza wafuatilie kwenye ladies first.
Je, siku hii mna nini hasa?
Una wanawake ladies first, wacha tuandike kitu hiyo sio kazi yako.
Maana ilikuwa ni tangazo la babu kubwa. Kwa tungependa uzidi kuwajulisha wananchi ili waweze kufahamu hiyo taharuki hasa ambayo mmeweka nayo kuweza kutazama.
Wewe nyanyua kokoto kwa sababu
Japo leo wameweza kushuhudia baada ya kuzungumza, lakini wangependa kusikia kwako wewe ukiwa kama ni msemaji wa klabu ya Young Africans.
Unaitwa nani dadangu?
Swabra Mohamed.
Swabra Mohamed. Nikuhakikishie Swabra, maswali yako mawili ya kwanza hakuna hata mmoja aliyesikia na hakuna hata mmoja atakayoyapandisha.
una vibe na kwa sipati picha. Unaweza ukabendi hivi kidogo.
Walikuwa wanasubiri swali hilo sasa ndo waanze interview. Na wajua ndugu zangu, uongo kweli?
Fabi hata kurekodi ilikuwa bado.
Yes, tulikuwa tuna kwa sababu tunakuja kusaini mkataba mkubwa, mkataba wa
Carrymastory, unaweza ukashusha mic kidogo.
Hizi nazo zishuke.
kihistoria haujawahi kutokea.
Unajua kwa hizi zinavyo.
Hivyo tuliketi chini kama idara ya habari tukishirikiana na wenzetu wa SportPesa tutengeneze awareness gani ambayo itaifanya nchi iketi chini na ifuatilie hili jambo. Kwa hivyo tukaja na ile idea ya kuzungumza hizi ofa ambazo zimekataliwa na ofa ambazo zimekubaliwa, na alhamdulillah imekuwa kitu kikubwa. Tumeona nchi yote ikijadili hili jambo, kuanzia kwenye vyombo vya habari kwenda kwenye mitandao ya kijamii mpaka mitaani. Kila mmoja amekuwa akijadili ofa iliyokataliwa, akijadili ofa iliyokubaliwa, na mwisho wa siku yale ambayo tuliyakusudia kama club yameweza kutimia, kwa maana ya awareness imepatikana na imeprove kwa kupigia mstari. Taasisi yetu inajua kutunza siri, ikiamua jambo lake hakuna Fabrizio yoyote nchi hii anaweza akaling'amua ni jambo gani mpaka pale sisi tunataka hilo jambo liweze kujulikana. Lakini tumeonyesha pia maneno tukatwist na tukabadilia kutokana na mazingira yanayohitaji sisi tufanye hivi. Kwa hiyo jambo limekuwa kubwa na awareness imepatikana tuliyokusudia, na ofa kubwa iliyokubaliwa ni ofa ya SportPesa, mdhamini mkuu miaka 3, na tuko naye kwenye biashara mpaka 2000 sio na ngapi huko mbele huko.
Ally, kwa ofa ya Mzize imekataliwa.
Sisi wala tukuwa hatuna kabisa mipango ya kuzungumza ofa ya Mzize. Ni nyie tu mmeingia kwenye njia yetu, wala sisi tulikuwa hatuna huo mpango wa kuzungumzia ofa ya Clement Mzize. Tulikuwa tunazungumzia ofa ya SportPesa, lakini na kuijadili. Lakini iliprove kwamba ni Yanga ni club kubwa, ni taasisi ambayo inatengeneza tension. Mungu, leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Young Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Prosper, weka vizuri mkono.
Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Young Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Prosper, weka vizuri mkono.
Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina